بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darasa zetu za baada dhuhuri katika msikiti wetu huu Nasrun min Allah uliopo katika wilaya hii ya Ubungo, Dar es Salaam. Na tuliahidi leo tutaanza kuambizana yale ambayo hufungamana na kumi hili la mwisho katika kumi la mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ambayo iliingia jana na inaondoka haina muda mrefu, na nyinyi ni mashuhuda juu ya hilo kwamba hatukuishi nayo kwa kitambo kirefu. Siku ni zile zile 29 na 30, lakini Muislamu anaona kana kwamba amefunga Ramadhani siku tatu siku nne, na leo tayari usiku wake tutaingia katika hili kumi la mwisho, kumi la kuaga. Mama Aisha radhiallahu anha akimzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zake na jitihada, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijitahidi kwa ibada katika mwezi wa Ramadhani, jitihada za kiibada ambazo hazionekani katika miezi mingine. Yani ikifika Ramadhani, Rasul alayhi salatu wassalam huonekana ana jitihada kuu, na katika hii Ramadhani anajipinda na kujitahidi zaidi katika kumi lake la mwisho, kujipinda na kujitahidi ambako hakupatikani katika yale makumi mawili ya mwanzo. Tukilielewa hili, tunatakikana katika kumi hili la mwisho tusizembee. Tukizembea katika hili kumi, na huenda tulizembea katika makumi mawili yaliyopita, kuna hatari ya sisi kuingia katika makemeo makali yaliyotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupitia yale aliyosema raghima anfu mri'in adraka ramadhana thumma lam yughfar lah, anguke pua mtu yule ambaye ameidiriki Ramadhani, manake Allah tabaraka wa taala amekuafikisha, umefika kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ulikuwa ukiomba kwa Allah akufikishe. Yani ikitokea kwamba kuna mtu anaumwa au ana ubaya wa hali, iko kwenye Shaabani, hutamani kama itatokea kifo chake basi kiwe ndani ya Ramadhani, asife Shaabani, afe katika mwezi mtukufu, kwa sababu ya zile kheri nyingi zilizojaa katika mwezi huu. Sasa yule ambaye ameudiriki huu mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa ana siha wala afya, alafu katoka huu mwezi wa Ramadhani hajasamehewa, kwa maana hajautumia vyema mwezi huu, huyo na aangukie pua. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Ni wapi hawa walioombewa dua hii mbaya? Ni wale ambao wameutumia muda wao katika dayaa, katika mambo yasiyokuwa na maana, wakatumia muda wao mwingi katika mwezi huu katika yale yenye kuwadhuru, ambayo hakuna manufaa yoyote yanarejea kwao. Imma wamekaa katika mikesha ya anasa, kusikiliza yaliyoharamishwa na Allah, kuangalia na kutazama yaliyo haramu katika mambo ya lahau, upumbao, mchezo na upuuzi. Wakawa wamekaa katika majalisi za usengenyi, ufitini na mambo ambayo yanamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anatakikana asiwe katika watu hawa waliokula hasara, atumie fursa hii ya kumi hili la mwisho katika kujipinda katika ibada, ili angalau aingie katika orodha ya wale waliosemwa na Allah, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ni wakati mdogo katika nyakati za usiku wao walikuwa wakilala. Huenda ukaingia katika wale walioambiwa na Allah au waliosifiwa na Allah kwa sifa hizi kwa kusimama kwako kwenye hili kumi la mwisho. Ukawa umelala masaa yako matatu, yaliyobakia yote ukawa katika mambo ya kiibada. Ukaamka saa 8, ukaamka saa 7, ulilala wewe labda saa 4, ukaamka saa 8, bila shaka muda uliotumia katika ibada utakuwa ni mwingi kuliko muda uliotumia katika kulala. Kwa hiyo siku nyingine huenda halipatikani hili kwako, lakini ukisimama kwa ikhlas katika kumi hili la mwisho usiku wake ukajipinda, bila shaka ukifanya kwa ikhlas, Allah akaona ukweli katika moyo wako na thabit ya tauhidi yako, basi utaingia katika wale ambao kwamba amewasifia kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa ni wakati mdogo katika nyakati za usiku wao walikuwa wakilala. Wabil ashari, na wakifika katika wakati wa ashari, wakati ule wa kula daku, theluthi ya mwisho ile ya usiku kabla ya kuingia kwa alfajiri, hum yastaghfirun, wao humuomba Mola wao msamaha. Na sisi tukisimama vizuri katika kumi hili la mwisho, bila shaka tutaupata huu usiku na tutaipata hii theluthi ya mwisho, tutaupata waktu sahar. Kwa hiyo tumelala wakati mdogo na tumesimama katika ibada, lakini kadhalika wakati ule wa ashari, yule kainua mikono, yule anaomba dua, yule anamwomba Allah msamaha, yule anaomba istighfar, yule anafanya tauba, yule anafanya kadha. Kwa masiku haya tukaingia bila shaka katika wale ambao kwamba Allah amewasifu kwa wasifu huu, innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Na katika yale ambayo tutatakikana kisheria tuyafanye ni kuwaamsha watu wetu, kama alivyosema Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa linapoingia kumi la mwisho anauhuisha ule usiku wake unakuwa hai, wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wake, katika watu wake wake zake anawaamsha hata kama wapo katika ada. Hawaamshi waswali, awaamsha wafanye nyingine katika nyiradi na adhkari.
Wasipitwe katika hili kumi, ima kusoma Qur'ani, kuleta tasbihi, kuleta tahmidi, kuleta takbiri, kuleta tahlili, wakafanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasipitwe katika usiku wa kumi hili la mwisho. Hakuna usiku katika nyusiku zilizoumbwa na Allah bora zikashinda usiku huu wa kumi hili la mwisho. Katika usiku wa siku za dunia zote, usiku wenye hadhi na daraja na manzila ni usiku wa kumi hili la mwisho wa mwezi wa Ramadhani, bora kuliko usiku wa kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Dhulhijja fungu tatu, zile siku zake za mwanzo zile, walayali na ashri, zile ni bora ule wakati wake wa mchana. Mchana wa masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja, hakuna mchana bora katika michana iliyoumbwa na Allah ukashinda mchana wa kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhajj. Na katika usiku, hakuna usiku katika usiku ulioumbwa na Allah wenye hadhi na ubora ukashinda usiku wa kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kwenye mchana zungumzia Dhulhajj, mwezi wa Dhulhijja, fungo tatu, masiku 10 ya mwanzo. Kwenye usiku zungumzia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Ndio maana anasema ma Aisha radhiallahu anha kwamba likifika hili kumi la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam shadda mi'zarahu, hukaza kibwebwe, hukaza kibwebwe chake. Kinaya hii wanasema ahlul ilmi kwamba hata ibada ya jimai alikuwa akiiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile ibada ya jimai ambayo ni halali anaiacha kwa lengo la kujipinda katika kumwabudu Allah na kujikurubisha kwa Mola wake katika kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Wengine wakasema shadda mi'zarahu ni kinaya kwamba alikuwa akijitahidi mno kuliko jitihada ya kiibada aliyokuwa akifanya katika makumi mawili yaliyopita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Muislamu mwenye familia aiamshe familia yake. Muislamu mwenye baba yake, mwenye dada yake, mwenye nani yake, akiweza kumpigia simu akamzindua, baba, leo usiku huu wote mpaka Ramadhani amka. Mama, amka huko ulipo, simama uswali, simama uombe dua, simama ufanye istighfar, ili wahudhuriwe na hizi rahma na hizi baraka zinazomiminika katika usiku wa kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Allah anasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Waamrishe watu wako swala, na miongoni mwa kuamrisha ni kusimama katika kumi la mwisho. Wastabir 'alayha, na uwe na subra juu yake. Sisi hatutokuja kukuuliza riziki, sisi ndio tunaokuruzuku wewe, na mwisho mwema ni kwa wale watakaosimamia jambo la kumcha Allah. Kwa hiyo waamrishe watu wako kuswali. Anayeitakia khairi familia yake aitakie khairi kwenye kumi hili la mwisho. Alisikika siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man yuqidhu sawahib alhujurati liyusallina, nani ambaye atawaamsha waliopo mavyumbani huko, kwa kusudia wake zake. Nani awaamshe hao ambao wamelala huko ili wasali? Kwani huenda rubba kasiyatin fi dunya ariya fil akhirah, huenda aliyeonekana amevaa duniani kwa aina mbalimbali za mavazi akawa yuko uchi siku ya kiyama. Kwa maana akaonekana kwamba huyu ni mtu wa dini, mtu, lakini akawa uchi, kawa hana thawabu siku ya kiyama. Kwa kila mmoja awaamshe watu wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jitihada zake za kiibada, hususan katika kumi hili la mwisho, Ili audiriki usiku wa Lailatul Qadri ambao ni usiku wenye baraka, usiku wa cheo, alikuwa akikaa itikafu msikitini. Aliwahi kukaa itikafu kumi la mwanzo, aliwahi kukaa itikafu kumi la katikati, akiutafuta usiku wa cheo. Alikaa itikafu kumi la mwanzo akiutafuta usiku wa cheo. Akakaa itikafu kumi la pili msikitini akiutafuta usiku wa cheo, Lailatul Qadri. Kisha akafunuliwa kwa njia ya wahi kwamba usiku wa cheo upo kwenye kumi la mwisho. Akawa anakaa itikafu kumi la mwisho mpaka akafariki alayhi salatu wassalam. Sasa kwa mnasaba huu sisi tutazungumzia leo masala mafupi ya itikafu na taratibu zake, ili tufahamu ibada hii adhima. Nini maana ya itikafu? Itikafu kwa mujibu wa wanavyoizungumzia wanawazuoni na kuisherehesha, luzumu almasjidi litaati llahi ta'ala fihi, ni kulazimiana na msikiti, ukawa wewe hubanduki, hutoki msikitini, umelazimiana na msikiti kwa ajili ya taa, kufanya mambo ya taa, ikiwemo kusoma Qur'an, ikiwemo kufanya adhkar, ikiwemo kuomba msamaha na istighfar, ikiwemo kuswali swala za sunna. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kulithibitisha hili kwamba itikafu ni kulazimiana na misikiti. Akasema wa antum aakifuna fil masajidi, ilhali nyinyi mmelazimiana na misikiti, yani mmekaa itikafu misikitini. Aya 187 ya suratu Al-Baqara. Na juu ya msingi wa haya ni kwamba haitosihi itikafu katika musalla, sehemu ambayo watu wameiteua kuswali, musalla ambao haujajaliwa kuwa una hukumu za kimisikiti, haukutolewa wakfu, ni kichumba tu watu wamesema jamani, sisi wafanya kazi tutakuwa tunapata raka zetu hapa. Lakini panaweza pakatumika pia kwa matumizi mengine. Aliyepatoa kwa ajili ya kuswalia, siku tukifika tumuona kaeka maji meza yake na maji viti viti yake, akasema hapa sasa hivi kitakuwa ni chumba hiki maalum kwa mazungumzo, chumba cha mazungumzo. Kwa hiyo musalla haifai kukaa itikafu katika musalla kwa kuwa si msikiti. Kadhalika haifai kukaa itikafu katika madrasa za watoto, watoto wa kike, watoto wa kiume, au maselo yale ambayo wamepewa watu waswalie, ima kwenye majela wapi, au ukumbi fulani ambao watu wakapewa tu kwamba hapa mtajishikiza hapa, ambao haukujaliwa ukumbi huo hasa kwa ajili ya sala. Watu wanaswali hapo kwa kuwa hawana sehemu ya kutekeleza ibada. Haikaliwi itikafu hapo, wala hakuna itikafu katika musalla au sehemu ya kuswalia ambayo mwanamke ameiteua katika nyumba yake kwamba sehemu yangu hii ni sehemu yangu mimi ya kutekeleza ibada zangu, kwa kuwa si msikiti. Kwa hiyo haifai itikafu kukaliwa hapo. Kwa itikafu yakaliwa misikitini tu. Itikafu ina muda maalum, kwamba ili itikafu yako iwe imepita lazima ianzie masaa 8 au masaa 10, ukae masaa 10 au masaa 8, masaa 3, masaa 2. Je, kuna tahadidi ya kikomo juu ya kuhalalikiwa mtu kukaa itikafu? Ahlul ilmi wanasema haikuja katika Qur'ani wala haikuja katika Sunna, Haikuja nini? Haikuja tahdid, ukomo wa uchache wa muda anaoruhusika mtu kukaa itikafu kwenye Qur'ani wala katika Sunna, haikuja. Tunaelewana hapo? Na wakataja hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yenye nambari 2042 kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni nadhartu an a'takifa laylatan fil masjidil haram, hakika mimi niliweka nadhiri an a'takifa laylatan fil masjidil haram, ya kwamba nitakaa itikafu usiku mmoja katika msikiti mtukufu. Amesemaje Umar? Ameweka nadhiri ataka itikafu usiku mmoja katika msikiti mtukufu. Kwa maana kumbe yafaa kukaa itikafu usiku mmoja tu, kwamba usiku huu nitaingia hapa na nuilia itikafu mpaka asubuhi, ukaswali alfajr, itikafu yako ikawa imekwisha, ukaondoka zako. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aufi binadhrika, tekeleza nadhiri yako. Akakaa itikafu Umar usiku mmoja. Na hii ni dalili ya kwamba kukaa itikafu usiku mmoja ni jambo sahihi, limepita, si lazima ukae siku 10. Lakini hivyo hivyo hatokatazwa atakayekaa upungufu wa usiku, kwa kuwa hakuna dalili iliyokuja ambayo imejulisha kukaa pungufu ya usiku mzima. Ukaaji huo wa huyo aliyekaa hauitwi itikafu. Hakuna dalili iliyokuja kulipinga hilo. Mfahamiana vizuri hapa. Na jumhuri ya ahlul ilmi wameonelea kwamba aqalluhu saa, uchache wa kukaa itikafu mtu ni saa moja. Kwa maana aweza ukakaa hata saa moja, ukanuilia itikafu saa moja. Wal aqrab, na ambalo kwamba lina ukaribu zaidi, anna kulla mukthin fil masjidi yusamma bihi al-insan mu'takifa, ukaaji wowote ambao mtu atakaa msikitini, mtu ataitwa amekaa itikafu. Haya yamesemwa na baadhi ya ahlul ilm. Hiyo bado hatujapata dalili iliyosema kwamba uchache ni muda gani. Je, atakayekaa kwa saa moja amekataliwa huyo kwamba hakukaa itikafu? Ukisema huyo hakukaa itikafu, lete dalili ya kumkatalia kwamba hii si itikafu. Tumefahamiana vizuri hapo? Japo yapendeza mtu kwa uchache kabisa itikafu yake akae kama alivyokaa Umar usiku mzima. Tuangalie wanavyosema baadhi ya ahlul ilmi juu ya uchache wa itikafu, juu ya uchache wa muda wa kukaa itikafu, kwamba lazima ukae siku 10 zote. Zimetajwa kauli mbili. Kauli ya kwanza, la hadda li aqalli, ni kauli ya waliosema itikafu haina ukomo wa uchache wake. Kwa ukikaa dakika 30, dakika 40, dakika 50 umekaa itikafu. Umetia nia kama umekaa itikafu. Hakuna hadi ukomo wa uchache wa muda wa kukaa itikafu, hakuna. Wa huwa qawlu Shafi'i, na hii ni kauli ya al-Imam Shafi'i. Tupo hapo. Nani huyo? Al-Imam Ash-Shafi'i Muhammad bin Idris rahimahullah. Na hii pia ni kauli ya al-Imam Daud Al-Dhahiri rahimahullah.
Na hii pia ni riwaya miongoni mwa riwaya za Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, na ameikhitari hii kauli mwanawazuoni Ibn al-Mundhir pia ameikhitari, kwa maana ameichagua kauli hii Ibn al-Arabi, mwanawazuoni huyo. Kwa hiyo yafaa na ni sahihi kukaa itikafu hata saa moja. Na hii pia ni riwaya kutoka kwa al-Imam Abu Hanifa. Dhahiri eh? Naam. Athani, kauli ya pili, anna aqalla al-i'tikafi yawmun wa layla, kwamba uchache wa muda wa kukaa itikafu ni mchana na usiku, kwa maana ni siku nzima. Huo ndio uchache. Kwa maana wenye kauli hii wanaonelea atakayekaa masaa matatu, atakayekaa masaa matano, atakayekaa usiku mmoja tu pasina mchana wake, huyu hajakidhi masharti na vigezo ya itikafu. Kauli ya nani hii? Hii ni kauli ya alimamu Malik ibn Anas, kwamba yeye ili itikafu iwe itikafu ianze usiku na mchana, au mchana mzima na usiku wake mzima. Ukiendelea hewallah, shauri yako, lakini uanze huu, uanze muda huu. Hii ni kauli ya alimamu Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah. Lakini pia ni kauli ya alimamu Abu Hanifa iliyoshuhurika kutoka kwake, mbali na ile ya kwanza ambayo pia yupo, lakini hii ndiyo kauli mashuhur ya alimamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit al-Kufi rahimahullah. Kauli yenye nguvu ni ipi hapa? Ahlul ilm wanatuambia warajihu alqaulu alawwal, kauli yenye nguvu ni ile kauli ya kwanza, kwamba itikafu haina ukomo wa muda wake pungufu. Kikaa nusu saa, hiyo ni itikafu. Sio umenuilia ukaitikafu, itikafu hiyo. Umekaa masaa yako matatu, itikafu hiyo. Kwa sababu itikafu kilugha hukubali kwa ule muda mchache na ule muda mwingi hukubalika. Umejizuilia msikitini, mimi ni mu'takif, nimejizuilia, nimelazimiana hapa na msikiti. Sababu itikafu ni kule kulazimiana na kitu, kama alivyosema Ibrahim kwa watu wake walikuwa wamelazimiana na majisanamu yao. Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifuna, hebu nipeni habari ya haya majisanamu ambayo nyinyi mmeyakalia itikafu, yani mnalazimiana nayo hapa. Nusu saa mtu kakaa dakika 10 kalazimiana jimungu lake la batili. Na kwa kuwa hakukuja katika sharia tahdidi, hakuna tahdidi iliyokuja kisheria, yani ukomo kuonesha kwamba haiwi itikafu mpaka iwe masaa haya, basi jambo litabaki katika asli yake kwamba kulazimiana na kitu fulani kwa muda wowote, hiyo ni itikafu dhahiri. Kwa maana kumbe mtu aweza ukaja msikitini kusubiria qiyamu Ramadhan, ukakaa kuanzia baada ya isha, ukuja na daku lako na shuka yako mwenyewe, ukanuilia itikafu kwamba itaisha itikafu yako ile alfajiri, ukishaswali tu huyo itikafu yako umemaliza. Usiku mwingine tena unakuja tena, yafaa kwa mujibu wa haya ambayo kwamba tumeona hapa dhahiri. Tayib, tumesema itikafu maana yake nini? Kulazimiana na msikiti. Kwa lengo gani? Umekaa tu umsubiri mtu au kwa ajili ya taa, na ukawa una nia katika moyo wako kwamba hapa mimi nimekaa itikafu. Kwa haambiwi amekaa itikafu yule aliyekaa anamsubiri jamaa yake, wameahidiana kwamba nisubiri msikitini hapo, nitachelewa kama masaa 4 hivi, nisubiri hapo hapo msikitini. Huyo haambiwi kwamba ni mu'takif, haambiwi kwamba ni mu'takif, amekaa itikafu. Tukisema kwamba itikafu ni kulazimiana na misikiti ta'atan lillah, kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah, kwa nia hiyo kumetoka kulazimiana na nyumba. Aliyebaki nyumbani kwake huko kalazimiana na nyumba, huyo siye mu'takif, ataitwa mu'takif kilugha, kalazimiana na nyumba yake, kama Ibrahimu aliposema kuambia wale watu, Mmewakalia itikafu waungu wenu, yani mmelazimiana nao. Kwa hiyo itikafu ya kilugha maana yake kulazimiana tu, lakini itikafu ya kisheria sio ile. Kadhalika anelazimiana na musalla, iko kwenye musalla, wafanyakazi kwenye kampuni fulani kuna kichumba wamepewa, hapo mtatekeleza ibada zenu mashehe, sawa, maustadh, mtaka kuswali, kuna kichumba pale tumewekea, ilikuwa ni store ile, tumetoa magorogojo, mtakuwa maswali pale. Huo ni musalla, hakuna itikafu hapo. Kwa mahali au sehemu ya itikafu ni msikiti kama tulivyotangulia kusema. Ni nini hukumu ya itikafu? Hukumu ya itikafu ni wajibu? Hukumu ya itikafu ni sunna? Ni ipi hukumu yake? Wanasema ahlul ilmi, wa huwa sunnatun, itikafu ni sunna, si wajibu. Na miongoni mwa dalili za usuna wake ni kauli yake Allah katika suratul Baqara aya 125, akimwambia Ismaili na baba yake Ibrahim, an tahira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'is sujud. Ibrahim na Ismail, itaharisheni nyumba yangu, lit-ta'ifina, kwa ajili ya wenye kutufu. Wenye kutufu ni wale wenye kuzunguka al-Kaaba. Wale wenye kuzunguka al-Kaaba ndio wanaitwa at-taifin. Itaharishe nyumba yangu litaifin, Ismail na Ibrahim, taharisheni nyumba yangu litaifin, kwa ajili ya wale wenye kutufu, wal akifina, na wale wenye kukaa itikafu, waruk'i sujud, na waswaliji, mara wamerukuu mara wamesujudu. Itaharisheni nyumba yangu kwa ajili ya hao. Wa hadha mujma'un alayhi, na jambo hili wamekubaliana wanawazuoni wote wa Kiislamu kwamba itikafu ni sunna. Na miongoni mwa walionukuu makubaliano hayo ya wanawazuoni Ibn al-Mundhir, ukurasa wa 53 kwenye kitabu chake Al-Ijma'. Pia ametaja makubaliano haya katika wanawazuoni Ibn Abdul Barri kwenye kitabu chake At-Tamhid, ukurasa wa 52 mjalad wa 23. Kadhalika Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye Fathul Bari, kadhalika Imam Shawkani katika Nailul Awtari na wengineo. Hawa wote wamesema itikafu hukumu yake ni sunna. Hiyo ni dalili tumepata katika Qur'an, aya 125 kwenye Bakara, pia aya 187 kwenye Bakara hiyo hiyo. Ama katika hadithi za Mtume ni hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, pamoja na hadithi ya Abdullah bin Umar, pamoja na hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhum. Hadithi zote hizo zipo kwenye Bukhari na Muslim. Kwenye Bukhari nambari 2026, pia imekuja kwenye Bukhari nambari 2018, pia imekuja kwenye Bukhari nambari 2025, na kwenye Muslim nambari 1172 na nambari 1167 na nambari 1171. Anna an-nabiyya, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadhan, alikuwa akikaa itikafu kumi la mwisho la Ramadhan. Na hadithi ambazo hujulisha juu ya usunna wa itikafu ni nyingi, na makubaliano wanawazuoni ni kama yale ambayo mmeyasikia kuyataja kwake. La yajibu, haiwi itikafu ni wajibu illa bin nadhiri, illa kwa kuweka nadhiri. Aliyeweka nadhiri kwamba ataka itikafu, imetoka kwenye usunna imeingia kwenye wajibu, kwa kuwa kutekeleza nadhiri ni wajibu. Kwa hiyo itikafu haiwi ni wajibu ila kwa aliyeweka nadhiri. Mtu akaweka nadhiri mathalan, naeka nadhiri mimi kwa ajili ya Allah nitakaa itikafu mwezi wa Shaabani Tarehe yake 5 nitakaa itikafu mimi kumi la mwisho lote la Ramadhani, nadhran lillah, nadhiri hiyo nimeiweka kwa ajili ya Allah. Hatumwambii sasa kwamba ni sunna tu itikafu kwake yeye, tunamwambia wajibu kwa itikafu msikitini. Kwa nini? Suliweka nadhiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari, man nadhara an yuti'a Allah falyuti'h, aliyeweka nadhiri atafanya taa kwa ajili ya Allah na amtii Allah, atekeleze nadhiri yake. Kwa wajibu huyo aitekeleze yake nadhiri. Haiwi wajib itikaf isipokuwa kwa aliyeweka nadhiri. Dhahiri eh? Naam. Je, vipi itikafu kwa mwanamke? Yafaa? Wako waliosema na waliokwenda kimadhehebu kwamba mwanamke anayo ruhusa kukaa itikafu kwenye msikiti wa nyumbani kwake. Msikiti wa nyumbani kwake, sehemu aliyoiteua nyumbani kwake kwamba hii ni sehemu yangu ya kuswali. Majumbani kwa kina mama wenyewe na sehemu zao za kuswalia, ana kijimswala chake na kiweka hapo. Kwa hiyo baadhi ya ahlul ilmi wakasema yafaa kwake kukaa itikafu huko. Nani huyo katika wanazuoni ambaye amesema itikafu aweza akaikaa mwanamke nyumbani kwake huko kwenye musalla wake? Ni al-Imam Abu Hanifa na al-Imam Ath-Thawri, na ni kauli miongoni mwa kauli za al-Imam Shafi'i. Lakini kauli hii kwa al-Imam Shafi'i ni kauli yake ile ya zamani ambayo alikuja akaiacha, rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini usahihi wa mambo juu ya itikafu ya mwanamke ni yale madhehebu aliyokwenda nayo kina al-Imamu Ahmadu na al-Imamu Shafi'i katika kauli yake mpya kwamba haisihi itikafu isipokuwa msikitini, kwa kule kuenea kwa aya ya Allah aliposema wa antum aakifuna fil masajid, ila hali nyinyi mmekaa itikafu misikitini, akiwa na maana kwamba itikafu haikaliwi zaidi ya misikitini. Na kwa kuwa pia wake wa Mtume ingekuwa yafaa kukaa itikafu majumbani, wasingelimuomba ruhusa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awaruhusu wakae itikafu misikitini. Pale walipomuomba mume wao ruhusa wakae itikafu msikitini, ni dalili kwamba itikafu yakaliwa msikitini. Ingelikuwa yatosha kukaa itikafu majumbani, angeliwaambia kwamba bakini huko huko, kaeni itikafu zenu huko huko, msije huku. Tufahamiana hapa vizuri. Ndio maana wanasema wayasihu min almar'ati fi kulli masjid, itikafu yasihi kwa mwanamke msikiti wowote. Ama kwa mwanamume kuna msikiti na msikiti, ama kwa mwanamke msikiti wowote, muda wa kuwa msikiti huo yafaa kuswali. Msikiti hauna makaburi mfano, sababu msikiti wenye makaburi haifai kuswali msikiti huo. Kwa mwanamke kukaa itikafu katika msikiti wowote haekewi sharti kwamba ili wewe mwanamke ukae itikafu kwenye msikiti lazima msikiti huo uwe unaswaliwa jamaa au uwe unaswaliwa swala ya Ijumaa ndio aruhusike mwanamke akae itikafu kwenye msikiti huo. Hata kama hakuna jamaa kwa mwanamke atakaa itikafu kwenye msikiti. Hakuna jamaa, si msikiti wa jamaa, upo tu msikiti umejengwa, watu wamehama mfano kadha, au si lazima uwe unaswaliwa Ijumaa, ni msikiti tu waswaliwa swala za kawaida Ijumaa, watu huko wanakwenda kwenye msikiti mwingine. Atakaa mwanamke itikafu msikiti wowote, haekewi sharti la huo msikiti uwe unaswaliwa Ijumaa wala unaswaliwa jamaa. Kwa nini aliweki sharti hili kwa mwanamke kwenye itikafu yake? Kwa sababu Ijumaa na swala ya jamaa mbili hizi kwa huyu mwanamke si wajibu. Si wajibu mwanamke kuswali jamaa msikitini, si wajibu mwanamke kuswali Ijumaa msikitini. Kwa hiyo atakaa itikafu msikiti wowote, wenye Ijumaa hewallah, wenye jamaa hewallah, hauna Ijumaa hewallah, hauna jamaa hewallah. Dhahiri eh?
Lakini kwa mwanamume wakasema ahlul ilm, la yasihu min ar-rajuli illa fi masjidin tuqamu fihi al-jamaa. Ama itikafu kwa mwanamume msikitini haitosihi ila katika msikiti unaoswaliwa jamaa, ila katika msikiti unaoswaliwa jamaa, kwa sababu kukaa kwake itikafu kwenye msikiti ambao hauna jamaa litampelekea hilo atoke kila wakati katika nyakati za swala ili aende kwenye msikiti mwingine akahudhurie jamaa. Umekaa kwenye msikiti hauna jamaa, alafu adhuhuri imefika, so utoke hapo ukatafuta jamaa. Kwa hiyo utakuwa na kibarua, adhuhuri huyo umetoka na virago vyako, alafu warudi, alasiri huyo watoka, magharibi huyo, isha huyo, alfajiri huyo. Na hili wanasema linapingana na ile sura ya itikafu ambayo maana yake ni kulazimiana na msikiti. Wewe kutwa kiguna njia. Tumeelewana hapo jamani? Lakini mwanamume huyu ambaye amewekewa sharti la kukaa itikafu kwenye msikiti wenye kuswaliwa jamaa, anaambiwa pia wa'tikafuhu fi masjidin tuqamu fihi aljum'atu afdal, na kukaa kwake itikafu katika msikiti unaoswaliwa Ijumaa kwake yeye ni bora zaidi kuliko msikiti wenye kuswaliwa jamaa tu. Daraja hiyo. Msikiti gani? Sharti aende kwenye msikiti wenye jamaa. Lakini waweza ukapatikana msikiti una jamaa lakini hauswaliwi aljumaa, kama misikiti ya vijijini. Vijijini kuna msikiti fulani, msikiti fulani pembeni, lakini wenyewe wenye mji wao kuna msikiti ndio wanaokutanika wote watakuja hapo. Kwa hiyo kukaa itikafu huyu mwanamume katika msikiti unaoswaliwa aljumaa ni bora zaidi kuliko kukaa katika msikiti unaoswaliwa jamaa tu. Kwa nini? Lialla yahtaja ila alkhuruji ila aljum'ati fi kulli usbu'i marra, ili asiwe anahitajia kutoka kuelekea Ijumaa kila wiki mara moja, akawa anatoka kuna kila wiki anatoka mara moja. Ni bora awe kwenye msikiti ambao hatoki kwa humo humo, ni bora zaidi. Waman nadhara al-i'tikafa was-salata fi masjidin, na atakayeweka nadhiri kwamba atakaa itikafu au akaweka nadhiri kwamba ataswali kwenye msikiti fulani, ghairi almasjidi alharami, katika msikiti usiokuwa msikiti wa Makka na msikiti usiokuwa almasjidi an-nabawi wa Madina na msikiti usiokuwa Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis, ameweka nadhiri kwamba atakaa itikafu msikiti fulani, lakini hiyo nadhiri ya itikafu msikiti fulani si misikiti hii mitatu, kwa maana si msikiti wa Makka wala si msikiti wa Madina Masjidun Nabawi wala si msikiti wa Palestina Baitul Muqaddas. Falahu fi'lu dhalika fi ghairi, huyu anayo ruhusa ya kukaa itikafu yake hiyo au kuiswali swala yake hiyo aliyoiwekea nadhiri kwamba ataiswali kwenye msikiti fulani, lakini msikiti huo si misikiti hii mitatu tuliyoitaja, au itikafu yake ataikalia kwenye msikiti fulani lakini si katika misikiti hii mitatu. Anayo ruhusa huyo kukaa katika msikiti wowote. Nimeweka nadhiri nitakaa itikafu Masjid Ma'mur Upanga mathalan, au Masjid Al-Irshad Ilala, ninayo ruhusa kutokwenda kule nikakaa itikafu nasru min Allah, nikakaa itikafu Masjid nasru min Allah. Kwa nini sasa mtu atakwambia wewe si umeweka nadhiri kwamba utakaa kule, mbona ukaa hapa sasa? Ahlul ilm wanasema lianna almasajida ghayra hadhihi thalatha mutasawiyatun fil fadl, kwa sababu misikiti yote ukitoa hii mitatu, Makka na Madina na Baitul Maqdis, iko sawa katika ubora. Hakuna msikiti unaozidi msikiti mwingine, kwamba swala utakayoiswali hapo nasr min Allah si swala utakayoiswali al-Irshad, Au si swala utakayoswali Maamur Upanga. Kwa vipi? Maamur bwana, uone ile msikiti lilivyokuwa kubwa, uone ile msikiti lina mazulia ya kisasa, msikiti lina AC. Sasa utafananisha na msikiti sijui wa Manyema huko? Bila shaka Maamuri bwana, swala zake daraja zake unaweza kupata swala moja ya thawabu 200, wakati Manyema umeswali kule mchanganyiko wa watu, zahma za Kariakoo, ukapata thawabu 150 tu. Misikiti yote ukitoa hii mitatu iko sawa. Uwe umejengwa kwa uzuri kiasi gani huo, una manakshi una kadha kiasi gani huo, hata aliyeswali kwenye kijibanda cha ngozi, kisikiti kimetengenezwa kama vile kiota cha ndege, kama ilivyokuja hadithi, nyote mko sawa. Kwa hiyo kama uliweka nadhiri utakaa itikafu msikiti ule, ukaona kwamba kule ni mbali, tekeleza nadhiri hiyo msikiti wote, kwa kuwa hii misikiti yote iko sawa ila misikiti mitatu. Lakini wakaenda kimadhehebu kwamba kama ataweka nadhiri ya kuswali katika msikiti fulani, huo msikiti una mazia, maziyatun shar'iyya, yani una ziada ya sifa zilizokuja hizo sifa ambazo hupambanua msikiti huo kuliko misikiti mingine. Sifa hizo zimekuja kisheria. Mfano ukawa ni msikiti jami'an, masjidi jami', masjidi jami' msikiti mkuu, una Ijumaa, una jamaa, watu wake ni wengi kuliko msikiti mwingine fulani, una jamaa ya watu wengi kuliko mwingine. Haitofaa, wanasema ahlul ilm, akahamisha nadhiri yake hiyo ya kuswali katika msikiti huo akaenda katika msikiti mwingine ambao mazia yake ni pungufu ukilingamanisha na msikiti huo. Kwa nini? Wakasema kwa sababu nadhiri ni wajibu kuitekeleza, na wala haitofaa kuitekeleza nadhiri katika wajihi wenye mapungufu kuliko ule wajihi aliyoukusudia wa mwanzo. Kama kule mwanzo kulikuwa na kheri kadha, kuna hili na hili na hili, yani kuna sifa nzuri ambazo zatakikana kisheria, alafu akaenda kwenye msikiti ambao una upungufu wa hayo, basi nadhiri hii kuitekeleza kule ni vizuri zaidi kuliko kuitekeleza huku kwenye mapungufu hayo. Wakayasema baadhi ya ahlul ilmi, na hii ndiyo kauli yenye kukurubia usawa. Tumeelewana vizuri hapo? Isipokuwa misikiti mitatu, Masjidul Haram wa Makka, na Al-Masjidun Nabawi wa Madina, wal Masjidul Aqsa. Wanasema ahlul ilm, akiweka nadhiri kwamba atakaa itikafu au atasali katika moja ya misikiti hii mitatu, haitofaa kuitekeleza nadhiri yake hiyo katika msikiti mwingine zaidi ya hii mitatu. Nimeweka nadhiri nitasali Ijumaa hii Makka, basi haitofaa, lazima ukaitekeleze nadhiri hiyo Makka. Nimeweka nadhiri kwamba nitasali, nitakaa itikafu msikiti wa Mtume Madina, haitofaa kuitekeleza nadhiri hiyo zaidi ya msikiti wa Madina au msikiti wa Makka. Hutoshuka chini kwenye msikiti wenye daraja la chini. Akiweka nadhiri kwamba atasali katika msikiti mtukufu wa Makka, atalazimika hivyo, kwa kuwa msikiti huo ndio afdalul masajid, ndio bora ya misikiti yote duniani, Masjidul Haram wa Makka, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, salatun fil masjidil haram, swala moja itakayoswaliwa katika msikiti mtukufu wa Makka, bimi'ati alfi sala fima siwa, ni sawa na swala 100,000 katika msikiti mwingine usiokuwa msikiti wa Makka. Yani msikiti wa Makka ukiswali swala moja, ili akupate aliyeswali nje ya hapo aswali swala 100,000. Magharibi swali mara 100,000, utampata alipiga magharibi Makka. Hadithi ametaja al-Imam Ahmad na al-Imam Ibn Majah na al-Imam Ibn al-Mundhir, hadithi ya Jabir, na sanadi yake ni sahihi. Na kama ataweka nadhiri atasali katika msikiti wa Madina au atakaa itikafu katika msikiti wa Madina, basi anayo ruhusa kutekeleza itikafu yake hiyo na nadhiri yake hiyo ya itikafu Au ya sala katika msikiti mtukufu wa Makka. Kwa kuwa Makka na Madina ipi iko juu? Makka iko juu. Kwa kama aliweka nadhiri ataswali Madina akatekeleza Makka, sawa, yaruhusiwa. Kwa nini? Kwa sababu Makka, msikiti ule wa Makka afdal, ni bora zaidi, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muttafaqun alayhi, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatun fi masjidi hadha, sala moja katika msikiti wangu huu wa Madina, khairun min alfi salah, ni bora kuliko sala 1000 fi ma siwahu, katika misikiti mingine isipokuwa msikiti wa Makka, illa almasjid alharam. Na kama ataweka nadhiri kwamba ataswali au atakaa itikafu katika Masjidul Aqsa, msikiti ulioko mbali, Baitul Maqdis Palestina, basi anayo ruhusa kutekeleza nadhiri yake hiyo huko. Lakini kadhalika anayo ruhusa kutekeleza nadhiri yake hiyo katika misikiti miwili, Maka na Madina, kwa kuwa misikiti hii mbele ya msikiti huu, hii ya Makka na Madina ni bora zaidi kuliko msikiti wa Baitul Maqdis, kwa ushahidi wa hadithi mbili ambazo kwamba zimetangulia, na kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Darda marfu'an, kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadlu salati fil masjidil haram ala ghairihi 100,000 sala, ubora wa sala katika msikiti wa Makka juu ya misikiti mingine ni sala 100,000, na ubora wa sala katika msikiti wangu huu ni sala 1000, na ubora wa swala katika Baitul Maqdis ni swala 500. Kwa hiyo 500 na 1000 na laki, ipi ambayo ni pungufu? 500. Kwa ukiweka nadhiri kwamba utakaa itikafu Baitul Maqdis, unayo ruhusa kuitekeleza Madina, unayo ruhusa kuitekeleza Makka. Lakini ukiweka nadhiri kwamba utakaa itikafu Makka, huna ruhusa zaidi ya kuitekeleza itikafu hiyo wapi? Makka. Ukiweka nadhiri kwamba utakaa itikafu Madina, unayo haki kuitekeleza Madina, na unafaa kuitekeleza wapi? Makka. Yafaa kuitekeleza Baitul Maqdis? Haifai kuitekeleza Baitul Maqdis. Kwa nini? Baitul Maqdis ni 500 na Madina ni 1000. Na kwa ushahidi wa hadithi ya Jabir, hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari aliyotaja al-Imam Ahmad na al-Imam Abu Daud na wasiokuwa hao kwa sanadi iliyokuwa nzuri, na amesahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih Sunani Abi Daud, kwamba bwana mmoja alisema kumwambia Mtume ile siku ya Fathu Makkah, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasemaje huyo bwana kumwambia Rasul? Alisema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni nadhartu, hakika mimi niliweka nadhiri. Na nadhiri maana yake ni nini? Ijabu al-insani ala nafsihi fi'la albirri taqarruban ila Allah, ni mtu kujiwajibishia mwenyewe nafsini mwake juu ya kutenda jambo jema kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah. Hii ndiyo nadhiri, kujiwajibishia mtu nafsini mwake juu ya kutenda jambo jema fulani kwa kujikurubisha kwa Allah. Hiyo ndiyo nadhiri. Kwa hiyo anasema aliweka nadhiri huyu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, in fataha Allahu alayka makkata, niliweka nadhiri kama Allah atakukombolea Makka, akaikomboa Makka ukawa ni mji wa Kiislamu, nimeweka nadhiri mimi likitimia hilo, an usallia fi Baitil Maqdis rak'atayn, nitakwenda kuswali Baitul Maqdis rakaa mbili, nitakwenda kuswali Baitul Maqdis rakaa mbili. Yani atoke hapo aelekee wapi? Palestina, aende akasali rakaa mbili. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salli hahuna, swali hapa, hizo rakaa mbili ziswali hapa. Salli hahuna, ziswali hapa, yani ikutoshe wewe kuziswali rakaa mbili hizo hapa katika msikiti mtukufu. Hilo ni jepesi zaidi kwako wewe kuliko kujitia shughuli ya safari kutoka hapa mpaka Palestina. Fasalahu, akarudia tena kulisema, mimi nimeweka nadhiri nikaswali Baitul Maqdis rakaa mbili. Mtume akarudia kumwambia salli hahuna, swali hapa. Akarudia tena, nataka nikaswali Baitul Maqdis rakaa mbili.
Mwisho Mtume akamwambia fasha'nuka idhan, bas angalia mwenyewe unachokitaka, fanya lile ambalo umelidhamiria kutoka hapa kuelekea Baitul Maqdis. Akajitia uzito mwenyewe yule mtu sehemu ambayo kwamba alishapewa wepesi, fashuddida alayhi, akapewa uzito baada ya kutaka. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba ameweka nadhiri, akafanya nini? Akaswali rakaa mbili. Wapi? Palestina, Baitul Maqdis. Rasul akamwambiaje itekeleze wapi nadhiri yake? Baitullah al-Haram. Kwa kuwa sala katika Baitullah al-Haram ni 100,000 na sala katika Baitul Maqdis 500. Tuishilini hapo kwa leo, tutakuja kuendelea insha Allah Taala katika kipindi kitakachofuata cha kesho biidhnillah al-Karim, kuzungumzia ima kumalizia mlango huu au kuangalia jambo jingine katika yale ambayo yanataallaq na masala ya kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakabal saumu zetu. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na al-ujub war-riya was-sum'a. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuthibitishe katika Uislamu na Sunna. Ataqabbal qiyam, ataqabbal siyam, ataqabbal qira'at al-Quran, na atupe husna al-khatima, na amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam na amsallim, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.